Ni furaha kwa wazazi waonapo wanao wakiwa buheri wa afya. Furaha hii huzidi zaidi wakati ambapo wanao wanawasaidia majukumu nyumbani. Lakini kwa Faith Kamotho hali si hivyo, kwani alinyimwa tabasamu ya uso baada ya mwanawe kugonjeka akiwa na miezi 10 na nusu.
Shida yake ilianza, aligonjeka akiwa na miezi 10 na nusu.
Faith, mkazi wa Kangemi, alichukua hatua ya kumpeleka mwanao hospitalini ili kubaini ugonjwa uliomsonga, lakini baadaye akapatikana kuwa na ugonjwa wa meningitis.
Saa kumpeleka hospitali wakasema ako na complicated meningitis.
Hata hivyo, madaktari walimshawishi mwanawe awekwe kwa koma kwa muda wa miezi 3. Baadaye mwanaye alitoka akiwa mlemavu.
Sasa wakajaribu kumtibu kwa miezi 3, ikafanya sasa alitoka kwa koma, sasa akatoka akiwa mlemavu. Hakuwa amezaliwa akiwa mlemavu.
Ya kutolewa hospitalini, madaktari walimshawishi Faith ampeleke mwanawe therapy, yaani matibabu maalum.
Walimtibu kwa miezi 2. Alafu sasa wakasema aende therapy sasa. Wakasema hakuna kitu kingine wanaweza fanya, sasa ni therapy. Sasa tumekuwa tukijaribu therapy lakini hajabadilika, bado ako vile vile.
So matibabu ya therapy yaligonga mwamba. Baadaye akaambiwa na therapist, yani tabibu, kuwa mwanawe alihitajika kupelekwa kwa shule ya therapy ambako anafanyia mazoezi.
Imetugharimu juu kama ni hiyo therapy tulikuwa tunalipa pesa mingi kumpeleka kila visit ilikuwa tunatumia pesa. Juu inahitajika transport, inahitajika ulipie kwenye unampeleka. Alafu sasa ndio wakasema tumpeleke kwa shule ya therapy sasa. Awe sasa ako kwa shule. Ndio tukampeleka ile shule huwa anaenda mpaka saa hii. Kuna shule anaenda iko huko Loresho. Huwa wanamchukua kila asubuhi, jioni wanamrudisha. Sasa hiyo ni therapy, si kusoma, hawezi soma. Juu hawezi hata andika, mikono haiwezi shika kitu. Sasa wanaendelea tu na therapy.
Ilikuwa vigumu kwa Ryan ambaye sasa ana umri wa miaka 12 kutembea. Aliweza kupokea msaada wa kiti kutoka kwa Wasamaria.
Kuna mtu alitusaidia after kuona sasa watu wakakuja tu wakasema wenye wako na shida ya wheelchair tuende, tukasaidiwa nazo. Lakini hii walinipatia tu ni ya kukalia kwa nyumba, huwezi kumtembesha nayo. Kwa hivyo hata kumpeleka hata kwa hiyo shule inakuwa challenge juu ni kumbeba kwa mgongo. Ni mzito, ni mkubwa.
Ugonjwa huu umemnyima Ryan haki ya kula vyakula ambavyo wengi hula.
Sasa tangu wakati huo amekuwa tu na hiyo shida, hawezi jifanyia anything, hata shingo iko loose, mgongo haiwezi, hawezi keti peke yake. Ako hivyo na hiyo shida, sasa ameishi hivyo kama mtoto mdogo. Na hata kukula hawezi kula sasa kama mtoto wa kawaida. Inabidi chakula yake umsiagie, umpee tu kama mtoto mdogo. Kwa hivyo chakula gumu hawezi. Alafu chakula yeyote inabidi umpee chakula soft. Alafu anahitaji vitu mingi juu kama ni balanced diet tunaona tunashindwa saa zingine kumpea. Unampatia tu ile kitu umepata kidogo.
Kwenda haja kwa Ryan ni shida, lazima avishwe dapi nadhifu, yani diaper.
Akona hawezi sasa choo hawezi enda peke yake, inabidi tutumie diapers. Sasa tangu wakati huo amekuwa akitumia diaper, imekuwa ni challenge moja kubwa sana kwetu.
Ugonjwa huu umemsababishia Faith na mumewe kutengwa na jamii, huku wengi wakiushirikisha na ushirikina.
Jamii hata wametutenga tu juu wanaona ni kama sijui ni kama kuna uchawi iliendelea ama nini. Sasa hata huwezi lilia mtu wa familia akusaidie, wanakataa. Na wanasema hiyo turudi tujue shida ilitokea wapi.
Faith anakiri anayeweza kuwasaidia ni mamaye, lakini hana uwezo.
Mwenye anaweza kutusaidia sasa ni kama mama yetu tu na hana uwezo. Mzee hana uwezo.
Okay.
Faith na mumewe wanajikimu kimaisha kupitia biashara ndogo ndogo. Kidogo wanachokipata ndicho wanachokitumia kununua angalau chakula, lakini kulipa kodi ya nyumba na kugharamia ugonjwa wa mwanao ni kama usiku wa giza.
Ya huyu hatuna kazi, ati ni ile tu kuhasu kuhasu kidogo kidogo. Kama ni kufulia watu, kazi ya nyumba hivi, ukiitwa na mtu umsaidie, unamsaidia na yeye anakupatia kitu kidogo hivyo. Sasa kama mtu angekuwa na kabiashara ati hapo unajua hapo utatoa mahitaji ya huyu mtoto, inaweza kuwa vizuri.
Okay. Hiyo.
Mzee hata yeye ni ile tu vibarua vibarua, saa zingine akipata kitu kidogo anaenda Gikomba ananunua tu viatu za second hand, anazungusha hawking. Hivyo tunapata angalau chakula.
Okay.
Hata kulipa nyumba ni challenge kubwa. Saa hii nyumba ziko na bei. Unaona hauna mahali unatoa pesa zikiwa pamoja.
Ni kweli.
Kule kujaribu kukusanya kusanya kidogo kidogo unapata uko na deni kubwa.
Okay.
Kwa mwenye anaweza taka kunisaidia, naweza taka sana anisaidie na hizo, kwanza hizo diaper na chakula yake, juu unaona hawezi kula tu chakula yeyote. Inabidi umpee chakula soft. Alafu anahitaji vitu mingi juu kama ni balanced diet unaona tunashindwa saa zingine kumpea. Unampatia tu ile kitu umepata kidogo. Ndio vitu alafu diaper sasa kama saa hii tumeshindwa kabisa kumnunulia diaper za mtu mkubwa. Sasa tunatumia tu hizi za watoto wadogo, lakini huwa inamfinya hata huku ako na marks, amefinywa sana nazo huku. Lakini inabidi tu mfunge hii juu hauna uwezo wa kununua hiyo kubwa. Hata kama ni Mungu tu angemgusa vizuri kabisa awe na uwezo, hata kama ni kabiashara kidogo, ndio niwe niko na mahali ninatoa kitu ya kusaidia mtoto.
Yeah.
Na hata hawa wengine juu niko na wengine bado.
Okay, saa hao wengine wana shida kama hizo ama?
Hapana, hawana shida kama hii, lakini unaona wako shuleni. Wanasoma na hatuna kazi sisi na baba ya huyu hatuna kazi, ati ni ile tu kuhasu kuhasu kidogo kidogo. Kama ni kufulia watu, kazi ya nyumba hivi, ukiitwa na mtu umsaidie, unamsaidia na yeye anakupatia kitu kidogo hivyo. Sasa kama mtu angekuwa na kabiashara ati hapo unajua hapo utatoa mahitaji ya huyu mtoto, inaweza kuwa vizuri.
Okay. Philip Juma, makala yakiwa Chozi la Mnyonge.